Kwa hivyo
So,
muwe humu watu mnaojifunza kutembea katika haki.
be here people who learn to walk in righteousness.
Mnabariki watu vilivyo vya heshima.
You're blessing people what's right to be blessed with.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hapa katika Malaki,
He says in the book of Malachi,
ikiwa hata chifu wako huwezi kumpeleka vitu vya kukonda konda,
if you can take very weak things to your chief, now what about God?
je, Mungu? Amen.
Amen.
Chifu wako mwenyewe amesema kuna harambee,
Your own area chief says there's a fundraising.
utapeleka shilingi moja.
You won't take one shilling.
Mungu ndiye wasema, tena wataka akubariki na wamtumikia, huna hiari, huna kupenda, wafanya kutimiza hiyo sheria tu 50 zaka yangu, lakini vile vinono wabaki navyo wewe mwenyewe.
Now to God you say, you still want God to bless you, and you are serving him not willingly. You don't love inside you. You are just fulfilling the law, 50 shillings for God. But all the fat you keep for yourself.
Amen.
Amen.
Wabariki watu matumbo, kuku yote unakula mwenyewe,
You are blessing people with intestines, then you're eating the steak yourself.
tena wataka baraka.
Again, you still want blessings yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima iko wapi?
Where is the respect here?
Hata chifu mpelekee matumbo,
Your area chief, you take him intestines, but the steak you eat it yourself.
lakini kuku mwenyewe umekula mwenyewe, hata kubariki.
He won't bless you.
Utasema wewe huna heshima wewe.
He'll tell you, you don't have the respect unto me as your chief.
Amen.
Amen.
Ndio anasema tumechaguliwa kuitwa wana, na ndivyo ilivyo.
That is how he says. We've been chosen to be called sons. And that is how it is.
Na kila mwenye matumaini hayo hujitakasa.
And everyone with that hope will purify himself.
Jitakasa kupenda ndugu, kujitenga na maneno ya makwazo
Purify yourself to love brethren, separating yourself from offenses amongst brethren, be it at your home, in your place of work.
katikati ya wandugu, nyumbani mwako, kazini kwako. Ni mataifa kweli wafanya nao kazi, lakini wajihadhari ya kutokayo midomoni, yawe ya kujenga, yawe ya kufaa.
You are working with the heathens, fine, but be cautious. What comes from your mouth, let it edify many and benefit other people.
Hata washangae na huyu naye, kwani kwa aina gani huyu?
They'll be surprised with you as a person. Now, how does he behave?
Hata ametamka yasiyofaa, yeye anatamka la heshima.
He has uttered very what he's so respectful.
Ionekana huyu ameokoka.
It seems he's saved.
Huyu ameokoka.
He must be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaonekana huyu ameokoka.
It seems he's saved.
Amen. Hao watu wenyewe hao, hata hujawaambia mimi ni mwongofu, lakini wanaangalia matamshi yako, mahali ambapo ndio kukasirisha wewe unazungumza ya upendo,
Amen. The people around you, before you tell them I'm saved, but they look at your manner of talk, where you're offended, but you are polite in your manner of talk.
watajua huyu mtu si mwenzetu.
They'll know you don't belong to their circle.
Huyu yaonekana huyu ana Bwana,
It seems this person here, he has the Lord in him.
si Bwana Shetani, ana Bwana Yesu.
Not the Lord Satan, but the Lord Jesus.
Maana yeye ndiye wa amani na watu wote.
Because Jesus is of peace with all men.
Hata alipotukanwa hakutukana watu.
When he was reviled, he never reviled back.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hivyo utaitwa mwana wa Mungu,
Now that will be called the Son of God.
na utaona uombalo Bwana anafanya.
And you'll see anything you pray, the Lord will make it happen unto you.
Na ndivyo tulivyoitiwa sisi.
And that is how we were called for.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.